Mpendwa mtazamaji unayetufuatilia kupitia ukurasa wetu wa Mbeya Arch Talent, karibu tena katika kipindi hiki kinachohusu tafakari juu ya sifa za mama yetu Bikira Maria. Upo nami Fratel Emilian Samson Mahinya kutoka hapa parokia ya Mtakatifu Petro Mtume Ndaga iliyopo Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Karibu tufungue kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tunakushukuru e Mungu kwa zawadi ya siku hii na uzima uliotujalia. Umtume Roho wako Mtakatifu atuangaze katika kipindi hiki, ili ufalme wako uenee hapa duniani, nasi tuwe huru katika ukweli, kwa sifa na utukufu wa jina lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Hivi leo, ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji wetu, tutatafakari juu ya sifa hii ya Mama Bikira Maria kama nyumba ya dhahabu. Moja kwa moja nianze kukueleza ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji, Maria ni nyumba ya dhahabu. Maana yake Maria huyu amekuwa ni nyumba ya dhahabu, dhahabu ambayo ikilinganishwa na kitu cha thamani ambacho ndani yake kuna vitu vyenye thamani zaidi vilivyohifadhiwa ndani yake. Bikira Maria analinganishwa na nyumba ya dhahabu, yaani yenye vitu vya thamani sana. Ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji, ni matumaini yangu kuwa katika mazingira yetu tunapoishi kutakuwa kuna nyumba nzuri zenye thamani kubwa. Nyumba hizo huwa na vitu vya thamani kubwa na hufungwa na milango mikubwa kama vile mageti ya chuma yakisaidiwa pia na nondo ili kuweza kutunza vitu vya thamani vilivyomo ndani yake. Kama wewe basi unapoishi umeona mambo hayo, basi utakiri wazi ya kwamba zipo nyumba hizo zenye thamani. Ndugu mpendwa msikilizaji, hakika tunaweza kupata tafsiri na kulielewa hili tunapotazama na kuona katika mazingira yetu hayo. Tunazo nyumba ambazo hulindwa na maaskari wenye silaha za moto na pia hata fedha huweza kuwekwa humo, lakini kunalindwa na kuna kuwepo na utaratibu maalum. Sio kwa sababu mtu ana fedha basi huenda pengine ni umuhimu na msingi wa yaliyomo, la hasha, bali kufuata utaratibu maalum unaozingatiwa mahali hapo. Kumbe ndugu zangu, kwa hadhi ya nyumba hizo, yaani mfano benki, ambamo fedha huhifadhiwa katika vyombo maalum ili fedha zisije kuharibiwa na kupotea kwa namna moja ama nyingine. Katika benki mtu anaweza kuweka vitu vya thamani kama vile dhahabu inayothaminishwa na kiasi fulani hivi cha fedha na kuhifadhiwa mahali hapo au katika nyumba hiyo ya usalama. Tukirejea sasa kwa mama yetu Bikira Maria, anaitwa nyumba ya dhahabu kwa sababu ya mastahili yake, kwa vile yeye kama nyumba ya usalama amekuwa makao ya mkombozi wetu Yesu Kristo, ambaye ni dhahabu iliyothaminishwa na dhamana hii, ili sisi tuthaminiwe naye na kukombolewa kutoka kwenye gereza la utumwa wa dhambi. Ili basi tumtoleke mkuu wa gereza hilo, yule muovu Shetani. Ndugu zangu wapendwa, dhahabu hiyo yenye thamani kubwa kwetu kwa ukombozi wetu, yaani wokovu wetu, ndiye Kristo Bwana aliyetungwa mwilini mwa Bikira Maria. Maria akiwa ndiyo nyumba ya dhahabu ambamo Yesu amezaliwa, akakuwa na kulelewa na mama huyo, ili hatimaye nasi tukaonje thamani ya dhahabu hiyo kutoka kwenye nyumba hiyo maarufu kabisa. Mtu yeyote aliyezoea dhahabu au vitu vingi vinavyotengenezwa kwa dhahabu huvithamini sana na huvipendelea sana vitu hivyo, lakini akisikia mahali vinatoka au vinakopatikana hupenda sana kupaona mahali ambapo pengine dhahabu hiyo imetoka au mahali ambapo kwa kweli imeyeyushwa na kuonekana hivyo machoni pa wengi na kuvutia.
Watu wangependa kuiona nyumba ya kuyeyushia dhahabu ilivyokaa na hivyo kuiheshimu nyumba hiyo. Ndugu wapendwa, hakika tulio wengi tumesoma sifa nyingi za Yesu katika Biblia na zingine kusimuliwa kama mapokeo. Tukijua sifa hizo, bila shaka tunajiuliza mama yake je, naye sifa alizonazo si nyingi pia? Maana hakuna kivumacho bila kuwepo mvumishaji. Hivyo hata anayevumisha lazima naye awe amevuma kadhalika. Namna nyingine, habari inayovumisha haitavuma ila itakapotolewa kama majungu tu au uzushi na uongo katika hali ya kuchafua. Lakini mama huyu Maria aliyemzaa Yesu kwa sifa, naye alivuma sana tofauti na binadamu wengine kimlinganyo. Hakika hatusemi alivuma sana kuliko Yesu aliye Mungu mtu, maana ameyavumisha habari. Kinachosikika ni kuvuma zaidi, na ni habari ile inayosikika masikioni mwa watu, hata kama naye anavuma sana kwa sifa zake. Unaweza kurejea kitabu kinachoitwa Kwa Nini Bikira Maria Anasifiwa Namna Hii, kilichoandikwa naye Padre Peter Choga. Ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji, wamisionari wa kwanza hakika tunaelezwa ya kwamba walipoingia Uganda waliwahi kualikwa kwenye sherehe kubwa nyumbani kwa Kabaka, mfalme wa Waganda, karibu na kiti chake cha heshima na kiti cha malkia mke wake. Walimuona mama mzee anayekalishwa kwa heshima kubwa. Waliwauliza jirani zao, kwa nini mama huyu mzee anaheshimiwa kiasi hicho? Naye ni nani hasa? Wakajibiwa, huyu ni Namasole, mama mzazi wa Kabaka wetu, ndiyo maana tunampenda sana. Hiyo ndiyo desturi na mila za makabila mengi duniani. Utampenda au unampenda nduguye. Hakika kila mmoja anampenda mama yake. Yesu kabla ya kufa msalabani alipenda mama yake azidi kukaa nasi na kutulinda, nasi tunamkaribisha kwa heshima na furaha kwa ukumbusho wake. Mama, tazama, huyo ndiye mwanao. Halafu akamwambia mwanafunzi, tazama, huyo ndiye mama yako. Rejea Injili ya Yohane sura ya 19 aya 26 hadi 27. Tukifikiria jinsi tunavyojishughulisha tukijenga minara ya ukumbusho wa mashujaa wetu nchini kwetu, pengine tungepanga rasmi siku ya ukumbusho wa waanzilishi wa taifa letu. Nyumbani kwetu pengine tumeweka picha ya wale tunaowapenda. Nia yetu ni kuwakumbuka, kuwapa heshima na kuwashukuru kwa mfano wao bora. Vile vile mwanamke aliyemzaa Yesu inafaa apate heshima na utukufu kutoka kwetu kama ilivyotabiriwa na Luka katika wimbo wa sifa za Maria. Wapendwa sana wana wa Mungu, ndivyo Mungu aliye na uwezo wote alimtuma mwanaye wa pekee azaliwe na mwanamke kama dhahabu, kutokea nyumba ya dhahabu aliyoiteua Mungu, ili tuhifadhiwe dhahabu hiyo kwa miezi 9 hadi muda utakapowadia ipate kuonekana na kudhihirika wazi machoni kwa watu. Taratibu kwa miaka 33 hadi pale thamani yake ilipodhihirika, na hakika tukampata Bwana wetu Yesu Kristo. Na baada ya kuteswa, kufa na kufufuka kwake, hakika utukufu wake ulidhihirika. Mama huyo ni nyumba kweli kweli ya dhahabu, kwa sababu kwake amekaa Mwokozi wetu tumboni mwake kwa miezi 9, na kuzaliwa kwake binti huyu wa Sayuni, sifa ziende kwake. Ndugu wapendwa, hakika Bikira Maria anastahili kwa hakika sifa hii ya pekee kama nyumba ya dhahabu. Tunaalikwa kumlinda mama huyu kwa mafundisho ya kweli. Kama hatujui namna ya kuwajibu wanaotuuliza kwa mashambulizi, hima tuwaulize wataalamu wetu wanaofahamu. Maria ni nyumba ya dhahabu, tumuheshimu, tumsifu, tumpende Maria, nyumba hii ya dhahabu. Hakika Maria nyumba ya dhahabu anatuombea.
Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mlikuwa nami Frater Emilian Samson Mahinya kutoka hapa parokia ya Mtakatifu Petro Mtume Ndaga iliyopo Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Karibu tuhitimishe kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tunaukimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu. Usitunyime tukiomba katika shida zetu. Utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mbarikiwa. Amina. Bikira Maria, nyumba ya dhahabu, utuombee. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.